Lakini kitu chopo ndani kwamba je, unajijua uko wapi wewe? Kama wewe unajijua? Kwa sababu watu wengi tunataka tutoke, watu wengi tunataka tuinuliwe, lakini hatujijui mahali tulipo, tunapotakiwa tuchomoke ama tutokee, ila tunataka kutoka. Kazi kubwa ya kujijua uko wapi unapotaka kutoka, unapotaka kupatana patano, uko wapi? Mungu anaheshimu mapatano na Mungu anaangalia patano ili asimame na kuthibitika. Huwa hadhibitiki tu mahali popote. Alipopatana na taifa la Israeli, hakuliacha taifa, bali taifa ndio liliamua kumwacha, kwa sababu neno lake analolisema analiangalia kulitimiza. Bwana asifiwe sana. Ni mwenye haki wa kutimiza neno lake. Tunaangalia kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Sema, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, nami nipo katikati yao. Walipopatana wawili watatu, Bwana yupo katikati yao. Kila patano lenye kuunganishwa ama lenye kutangulizwa na Mungu, huwa Mungu anasimama katikati ya hilo patano. Popote pale mnapomweka Mungu akae katikati ya hilo patano lenu, huwa Mungu anakaa. Lakini unapokosa kumweka Mungu ukajiweka wewe na mwenzako, huwa mnaweka nafsi zenu ndani ya patano. Na mara nyingine ndani ya patano lazima kinachodumu sana uaminifu. Kinachokaa ndani ya patano ni uaminifu. Ukipatana uaminifu kama haupo, hamna matokeo yatakayotoka. Hakuna matokeo yoyote yatakayotokea. Lakini kwenye patano weka uaminifu. Kwenye uaminifu ndipo utakapoona kwamba hiki tulichopatana kinataka uaminifu. Ndipo uaminifu utakaoleta matunda ndani ya patano. Bwana asifiwe sana. Kwenye patano kunahitaji uaminifu ndio utawale. Na ndio maana watu wengi tunashindwa kupata utawala.